Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Hii hapa ni AyoTV ENT. Tuko zetu hapa kwenye msimu wa 13 finali za BSS Bongo Star Search. Karibisha kwenye red carpet, zuria jekundu ambalo linawapokea masuperstar, lakini pia na wageni wote waalikwa ambao watakuwa nao siku ya leo kwa ajili ya kufahamu mengi ya msimu huu ambao yamefanyika. Ni msimu wa kistar, ni kisuperstar 26. Umekuwa na BSS misimu zaidi ya mingapi?
Mitatu. Yes.
Fanya nao kazi, experience to share nao leo.
Of course kufanya kazi BSS ni amazing, nimeenjoy sana, naendelea kuenjoy. Ni misingi ambayo iko professional, najifunza kila siku ambayo napata nafasi ya kufanya nao kazi. I think BSS ni moja kati ya production ambazo ziko professional zaidi nchini Tanzania. Najifunza mengi, watu wake ni wazuri, and of course na enjoy kuona talanta mpya kila siku zikikaribishwa kwenye game. And of course huu mwaka season 13 kwangu ni best zaidi kwa sababu nimeweza kuona wasanii sio tu wakiperform kwenye stage bali wakienda another milestone ya kurekodi ngoma, kutoa video. So for me this is awesome, man.
Nice. Niliona juzi umeandika maneno mengi mazuri kumsifia Madam Rita. Unaweza kumzungumziaje kwa maneno machache?
Ni mtu ambaye watu ambao hawamfahamu ni ngumu sana kumjua. Of course kwa wenye TV wanaona a glimpse of it kidogo kwamba ni mtu ambaye ana moyo safi sana, lakini nahisi ukizungukwa naye kuna mengi ya kuona kwake. Ni mtu ambaye amenifunza vitu vingi, tumekaa vikao vingi vya usiku kwenye party, kwenye bata tu, lakini tunapiga story, ananiambia vitu vingi and ni mtu ambaye ana moyo mzuri ndani na nje. Ni mtu ambaye anajifunza kwake, ni fighter mkubwa sana. Watu hawajui story ya Madam Rita vizuri mpaka BSS jinsi ilivyoanza, lakini mimi ameshawahi kunihadisia, so naona jinsi gani ni fighter, na of course ni mwanamke ambaye I think kuna mengi ya kujifunza kutoka kwake.
Nimekusifia kuhusu nguo yako, ni nani kakudisainia?
Thank you. Huyu anaitwa Neste Fashion, and of course huu ni mwaka wa pili kufanya naye kazi kwenye Bongo Star Search Finals. Yes.
Imekosti shilingi ngapi?
Jamani, kwa sababu BSS ndo amehusika, kiukweli sijapata nafasi ya kujua imecost shilingi ngapi.
AyoTV bado tuko red carpet, tuko na Adam Mchomvu, mtangazaji wa kipindi cha XXL ya Clouds FM, lakini pia kwenye haya mashindano bana alikuwa pia ni sehemu ya wale majaji. Mzee wangu, kwanza hongera.
I'm blessed to be around here. Mambo vipi?
Bomba kabisa. Sio mara yako ya kwanza kwa judge kwenye mashindano ya kusaka vipaji kwa BSS. Kwa mwaka huu umeona nini? Umeobserve nini?
Experience ni kubwa sababu hawa ni all stars ambao washashiriki BSS before, ama sio? Kwa hiyo hii ni season 13 ambao wamekusanywa wote na tafuta ile cream ambapo mshindi apatikane. Of course wote ni wakali, wote wana talent, lakini kila mmoja alikuwa anatolewa kutokana na vibe ya siku hiyo. So top 6 ya leo, finally grand finale, tuko hapa the Superdome na wote ni talent. Kwa hiyo tunategemea yule ambaye atakuwa na bahati zaidi leo.
Okay. Kuna kitu kingine ambacho mmekiona kama changamoto yoyote labda, kwa sababu vijana wengi wanaamini ya kwamba wana vipaji lakini mshindi anatakiwa awe mmoja. Kitu ambacho umekiona na cha kuwaambia wao ambao hata kama wasiposhinda usiku wa leo.
Of course wote ni washindi, wote wana videos, wote wana audio amerekodi kwa producer mkubwa, ama sio? Na hata kama mshindi akiwa ni yeye ndo mshindi leo, hata wengine pia ni washindi, sababu pia wao ni winners from zamani up to now, lakini wote tayari wana kazi mkononi, wana crowd ya watu ambao wanawaona, which is wateja wao tayari washa arrangiwa, ni wao tu kujipush from there.
Okay. Zilizopita zilikuwa zinawapa nafasi ya kuona vitu vingi, vituko na talent nyingine nyingi, waigizaji, wachekeshaji, kwa sababu walikuwa wakipata nafasi ya kupita ndo wanachujwa. This time umewachukua wale wale walioshiriki. Huoni kama kuna vitu vitakuwa vimemiss labda kwenye BSS kwa kufanya hivyo?
I really don't know. Mimi ni guest judge ambao wamening'ang'ania nikabakia kwenye mchezo. Za nyuma season kuanzia 12 ku go back, I don't know. Mi wameniita kwenye hii season 13, kuanzia hapo ndo nikago now.
Una cha kuwashauri chochote?
Cha kushauri ni kwamba mi nafikiri kwa benchmark Madam Rita, Salama na Master J kazi yao ni kubwa, wameshaifanya na ni ukweli washikaji wana talent. So wadau wengine pia wajitokeze waweze kushika mkono talent na kuziraise. Mtu mmoja tu hawezi kufanya mambo yote, hata kama akiwa ndo mshindi, madam tena hawezi mshika mkono, atamtafuta mwingine. Kwa hiyo wadau, lakini pia wasanii wasanuke, sababu Gavo imefungua milango ya kuwa backup kwa mikopo na vitu kama vile, so nafikiri tuko vizuri.
Unamwahidi nini mshindi? Wewe uko redioni, una experience, una connection, ategemee support yote kwako?
Namwahidi kwamba akitoa ngoma ambayo sio kali hawezi kupata backup, hawezi kupata support, inabidi atoe ngoma kali, yani apambane kama underground.
Unategemea nini kwenye mashindano ya leo?
Well, like I said, nataka ni enjoy. Mi napenda sana muziki. Kwa hiyo nimekuja hapa kuenjoy muziki, kusikiliza vizuri wanavyoimba, maadhi yao, and to be honest, na expect entertainment.
Ba uko mwenyewe mbona?
No, sipo peke yangu.
Kuja nani?
Niko na mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania pia. Yeah.
Nakimaanisha mwenza.
Mwenza.
Bado yuko single Miss Tanzania.
Yeah, I'm single.
Kwa nini maisha yao umeyapenda?
Because mambo ya mahusiano kidogo yanahitaji too much time, and saizi muda wangu mwingi nimeudevote kwenye mashindano ya Miss World ambayo yanakuja mwezi wa 5.
Nasikia unaenda bwana.
Yeah.
Pangaje?
Well, nipo kwenye maandalizi na sasa hivi nimeshaanza pia kuhamasisha watu kupiga kura kwa ajili yangu. Kwenye Miss World kuna kipengele cha kupigiana kura ambayo inaweza kunifanya nikawa mshindi wa multimedia, Miss World Multimedia Challenge, na nikishinda naingia kwenye top 40 moja kwa moja. Mashindano na wasichana warembo zaidi ya 130. Kwa hiyo nikipita kwenye multimedia naingia top 40, and then from there kuna talent, kuna top model, kuna head to head. Kwa hiyo sasa hizi najiandaa kwa ajili ya hizo challenges nyingine, ila kwenye challenge ya multimedia you can vote for me ili kuniingiza top 40.
We will have to just give back. It's very important, and come and support, because honestly, we have to be together and promote, North-North cooperation is very important. So that's why we're here to support. Yes.
Haya, miongoni mwa waalikwa. Uzuri mamangu unajipendelea kwa sababu mavazi ni mambo yako eh?
Ya, asante sana.
Umependeza sana.
Nashukuru mwanangu.
Mzee wangu umependeza sana.
Asante sana.
Sio mara ya kwanza kuwaona mkija pamoja kwenye event hii ya BSS. Nilishawashuhudia ya nyuma kama sikosei. Mnavutiwa na nini?
I think that will be more comfortable in English because Swahili is really fupi sana. All right, first of all, we will have to just give back. It's very important, and come and support, because honestly, we have to be together and promote, North-North cooperation is very important. So that's why we're here to support. Yes.
Mamangu wewe unavutiwa na nini kwenye hili?
Kwanza kabisa mi navutiwa, napenda mziki, alafu napenda fashion. Na mziki na fashion ni vitu viwili vinavyowiana. Kwa hiyo napenda kuona kitu anachofanya Madam Rita kwa sababu kwanza kabisa ni mteja wangu mkubwa, anamvalisha kwenye vipindi vyote ukiona. Na bila achilia mbali pia kumvalisha, napenda niangalie wanamuziki wanafanya progress gani, wanapigaje hatua, ikiwezekana pia kuwashauri especially wale wa kike kwa sababu nadili na mavazi ya kike. Hivyo tu, huwezi kuniona sehemu nyingine kama sio kwenye BSS au kwenye fashion show ya.
Okay, na kwenye upande huu wa mavazi kwa sababu unaona hizi event, unaona kuna mapungufu yoyote mahali labda watu wakikazia itakuwa inaendelea kuongeza mwamko hasa kwa watu kwenye red carpet?
Yeah, mapungufu ni makubwa sana. Mapungufu ni makubwa sana, watu bado wa Tanzania hatuna ule uthubutu. Yeah, unajua kwenye hizi events kubwa kubwa zinataka uthubutu. Ndio maana unaona hata za Marekani au za nchi za nje huko watu wana dress crazily and all this. Sasa Watanzania bado tuna ile tunaenda na vile vile, tunaenda vile vile. Kwa hiyo hamna vitu vinavyobadilika. Although tunajitahidi lakini kwa kiasi kidogo sana.
Okay, sawa, nirudi kwa mnamvalisha Madam Rita. Anapendaga nini anapokuja kwenye event? Anapenda feji anavyokuambiaga.
Madam Rita nafikiri tunawiana, yani tunafanana. Anapenda vavavoom. Anapenda couture sana. Yaani anataka kitu cha ajabu ajabu. Hata kuna nguo moja ambayo tumemtengenezea kwenye hii event yake. Ni ajabu ajabu kidogo, au ya mwaka jana kama uliona, ni ajabu ajabu. Yaani tunaziita couture ama tunaweza kusema vavavoom.
Nice. Let's talk about this one. Hii ya kwako, designing yake.
Yes, yes, yes.
Ina, Wow, nice. Hii designing ikoje na ni umeiona mahali ukafanya ama
Hii bwana nimenenepa sana sasa hivi. Kwa hiyo nimejichora chora tu mwenyewe. Nimezoea kuvaa nguo ambazo kwanza kabisa napenda kujifunika. Mimi napenda stara wanasema. Lakini sasa usiku wa leo kwanza ni joto, unaona, kwa hiyo ikabidi kidogo niachie, lakini bado nikaona hapana, labda nishike kitu. Kwa hiyo sijaiona mahali, nimechora mwenyewe na nimedesign mwenyewe.
Ina cost kubwa sana?
Hapana, haina cost kubwa sana, haina cost ya hivyo. Ya, naweza nikasema labda 600,000 fulani hivi. Yeah.
Safi. Hongera sana, nikushukuru sana.
Asante mwanangu.
Asante.
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Bana, umekula kwanza, hii ni pink ama ni nini?
Wolves ile ya Jay-Z ile Wolves ndio hii hapa nimepiga leo.
Za kitajiri.
Kabisa kaka, na ukisikiliza vizuri hii perfume unaonukia ni mabunda tajiri.
Hela.
Hela kweli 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 kaka.
Na jana umeokota milioni 40.
Kaka nakwambia yani I smell money everywhere I go bro.
Wengi wanapinga wanasema hapana, amepewaje milioni 40 na nini?
Kwa sababu mimi nina mpango kazi. Unajua vijana mara nyingi sana tunafeli kwa sababu hatujipangi kwenye kila mambo yetu. Mimi nina mpango kazi, alafu mpango kazi tayari ninao na vijana ambao nimewatoa wako kwenye jamii, wanalisha familia zao. Ule mpango ambao nao ni mpango kazi ambao hata yeyote ambaye ananisikiliza yupo nyumbani, kiukweli kabisa Simba Scratch ni sehemu sahihi ya wewe kuja kupata elimu ya UDJ na kuweza kukidhi mahitaji yako. Serikali imeona hilo, ndio maana imeona niwezeshe mimi niweze kupanua chuo changu ili niweze kuaccommodate watoto wengi waweze kujikimu maisha yao, brother.
Unanukia hela, umevaa shilingi ngapi siku ya leo tujue?
Kiukweli kabisa hapa mimi hapa leo Asumani nilivalishwa yani hapa bila kupoteza muda ni kama 800,000 700,000 hivi. Suti pamoja na viatu, mwanangu J Modo mnyama mmoja hivi mbaya sana ndo kantia, pamoja na Ramso mtu babu. Wanangu hao ndo wananifanya mimi nawaka hapa usiku.
Miwani Versace mwenyewe.
Yeah, no, mane. Unajua hii nililetewa na mwanangu kutoka Dubai. Sasa kwenye duka la Versace alivyoniambia. Sasa sijajua tajiri kama ipogo hii au I don't know, man.
Una session hapa eh?
Yeah, I have a session here.
How do you feel kuwa mmoja wa watu kwenye event?
Honestly speaking, I'm so happy. I feel so grateful because ni wachache ambao wanachaguliwa kuwepo kwenye hii platform. So mimi hapa ni nani nisimshukuru Mungu na nisishukuru uongozi wa BSS. Kiukweli nafasi nashukuru sana na nawaahidi sitoangusha mchongo wa leo, lazima kiwake.
Sawa, namalizia, ulipanda, kuna siku ulikuwa unapiga Mbezi, ukapanda hadi juu ya matawi, ile vibe ilikuwa kubwa na ukaongea maneno ya kwamba hakuna DJ anaweza kujaza kama wewe. Vile vitu vimeenda, watu wanaishi navyo. Ni kweli kwamba ndo DJ mkali unaweza kujaza na zile vibes zinatokana unakuwa umekunywa ama ni ile tu yenyewe?
Kiukweli kwanza kabisa wanisamee madj wenzangu kwa sababu tu mimi hapa Mwenyezi Mungu amenijalia na uthubutu. Ile ukiwa na uthubutu alafu ukiwa tofauti alafu unafanya sana, lazima watu wapende na mchongo uende vizuri. Kwa sababu mimi hapa what I'm doing actually I love. Yaani ukiwa unafanya kitu unachokipenda, matokeo lazima yawe makubwa na ni mazuri. Mimi hapa nafanya kitu ambacho nakipenda. Cha kwanza. Cha pili, kujaza watu ni kwa sababu tu tayari watu wameshajua uwezo wangu, wamependa ninachokifanya, ndio maana wamekuja kunisupport. Na wote ambao walitokea kunisupport, ma DJ wangu wenzangu, nawashukuru sana na nisameheni kama niliongea kitu ambacho kidogo kiliwakwaza, lakini kiukweli nataka sisi hapa wote tuwe na vitu vya tofauti ili tukikaa sehemu moja tunaonekana kweli ma DJ wameweza kufanikisha ile. Japo mimi hapa nitakuwa mfano na nitawashika mkono wanangu, kwa sababu ni lazima ma DJ tuonekane wakubwa, tuwe na vitu vikubwa, tuthaminiwe na tuweze kuwa na empire yetu as DJs.
Hapo mzee wangu, cheers.
Naongea sense sana. Asumani tajiri. Mchongo nimeupanga huu. Asumani. Tumalize tajiri.